Naam, karibu tuendelee kujifunza wote kozi ya Photoshop, na katika video hii nitakwenda kukuelekeza namna ya kuweza kubadilisha rangi ya kitu chochote, iwe nguo, yawe matunda au picha yoyote. Nitakuelekeza njia rahisi sana ya kuweza kubadilisha, na kama nilivyokuahidi hapo awali kwamba nitatumia picha ambayo ni rahisi kwa kila mtu kujaribu, na endapo ukihitaji utaikuta nimeifanyia attachment hapo chini, kwa utaichukua ili uweze kufanya follow up ya kile kitu ambacho ninakifanya hapa. Kitu cha kwanza ambacho kitaleta ufanisi mzuri wa picha ambayo umehitaji kuibadili rangi ni aina ya selection tool ambayo utaichagua. Tuna selection tool nyingi na zote nimekuelekeza, lakini kitu cha kwanza nitakachoanza kukifanya hapa ni kuizoom in picha yangu. Nitaminya control and plus, picha yangu nitaizoom in kwa namna hii hapa, na baada ya kuizoom in nitaicenter hapa moja kwa moja na kuanza kufanya selection ili niweze kubadilisha rangi ya kile kitu ambacho nataka kuselect. Kwa hatua ya kwanza mimi nitaona sehemu hii hapo, ukiangalia shape ya hili peke ambalo nataka nilibadilishe rangi itafaa zaidi kwa quick selection tool, japo mwingine anaweza akatumia lasso tool kufanya hizo selection. Kwa hiyo cha kufanya nita size nitaweka hata 40 hapa, then nitakuja at the center na kuclick kama na draw hivi, mwishoni itajisnap na kuweza kucover sehemu yote ambayo inaona kama pixels zinaendana. Na baada ya hapa nitaangalia kuna sehemu ndogo ambazo zimebakia na ninazihitaji, kwa hiyo nita click namna hii ili kuhakikisha na zenyewe nimeziweka ndani ya selection. Kwa hiyo nitajaribu kuselect kadi ninavyoona mpaka pale nitakapojiridhisha kwamba at least hapa selection yangu imekaa vizuri. Kwa mimi naweza nikasema hapa selection yangu imetosha, lakini naamini utakapokuwa unafanya wewe huko utaongeza umakini ili uweze kupata selection nzuri na ubadilishe rangi bila tatizo lolote. Na baada ya hapa kujiridhisha, nitaminya control 0 ili nihakikishe image yangu imekaa kwenye canvas vizuri kama unavyoweza kuona hapa. Baada ya hapa kitu kinachofuata utakuja sehemu ya chini kabisa huku mkono wa kulia na utakuta adjacent layer hii hapa, uta right click na zitakuja options za kutosha. Baada ya hapa utaenda ku click hue and saturation. Ukiclick hue or saturation moja kwa moja utakuta properties zimepop in hapa. Sasa kitu ambacho nataka nikuelekeze ni kwamba mfano mwanzoni kabisa wakati nakuelekeza namna ku set up hii interface ya Photoshop, hii properties ilikuwa sehemu hii hapa. Lakini ukiangalia sasa baada ya kuminya hii hue and saturation utagundua kwamba hue and saturation properties zipo nyingi sana kiasi kwamba you are supposed to scroll down, inatakiwa scroll down ili uweze kuziona nyingi. Kwa kitu nilichokifanya ni kuikill hii properties, nikaiundock hapo na kuja kuidock sehemu hii hapa. Baada ya hapa nina adjust kuisogeza ndani ili nipate interface ambayo kidogo inanipa uhuru wa mimi kutumia au kutumia hii canvas yangu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba unajaribu kuundock na kudock kutokana na namna ambayo unahisi itakuwa rahisi. Kwa hapa sita scroll tena kwa sababu features zote zitakuwa zimeappear. Lakini ukiangalia pia kwenye hii new layer ambayo ni adjustment layer iliyotokea hapo, utagundua kwamba kuna mask hii hapa, lakini pia kuna hue and saturation hii hapa. Uzuri wa mask ni kwamba ina retain image yako, haiharibu, it's non destructive way. Kwa hiyo kitu ambacho utakifanya ni kwamba make sure umeclick hue and saturation ili kuona rangi yako. Lakini kabla hujaanza kubadilisha na kutengeneza rangi, hakikisha umecheck hii colorize. Ukicheck hii colorize moja kwa moja utakuta mabadiliko yameanza kutokea sehemu hii. Basi kutoka hapa unaweza ukaanza kubadilisha rangi ya hii peke au picha yako yoyote. Mimi naweza nikasema tuweke nyekundu ili uone effect inavyotokea. Kwa hiyo ninaweza nika drag hue nikaweka 4, lakini saturation nikaisogeza labda nikaweka tuseme 60, then nikaja kwenye lightness hapa nikaongeza nika ongeza kidogo lightness, au unaweza ukapunguza kadri utakavyotaka. Kwa hiyo mimi naweza nikaongeza mpaka positive 3. Baada ya hapo utakuta umekwisha fanikiwa kubadilisha ile rangi ya peke ambalo tulikuwa tumeanza kufanyia kazi. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba image hii ipo hapo chini, nimeiattach, i download then fuatia hichi kitu nilichokifanya vizuri, na unaweza ukachukua images nyingine ukajaribu kufanya hichi kitu, kwa sababu you get much perfect katika Photoshop pale ambapo unarudia mara kwa mara. Hii image yako unaweza uka-export na mambo mengine yakaendelea. Kwa hiyo you can try to do it several times ili uwe pro na ujifunze vizuri. Ungana nami katika video inayofuata. Asante.